Laila Ali, the real Laila Ali, ambaye anatumia hivyo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, mtoto wa marehemu bondia wa zamani Mohamed Ali, ameonekana kuvutiwa na kauli ya rais wa serikali ya awamu ya tano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli aliyoitoa siku ya Mei 3 kuhusu kutokuwa na imani na vipimo vya corona COVID-19 kutoka nyumbani Tanzania. Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, mataifa mengi sana duniani yamekuwa yakifanya testing ya corona kutokana na vipimo ambavyo kitaalamu vimethibitishwa na wanasayansi katika sehemu ya kile ambacho kimeweza kujitokeza katika eneo ya zaidi ya eneo moja. Rais Magufuli amesema hana imani na vipimo hivyo baada ya kuleta majibu chanya na hasi hata baada ya kupima sampuli za wanyama na matunda kama mbuzi na mapapai. Laila Ali mwenye umri wa miaka 42 kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram amemsifia Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa kuwa mmoja wa viongozi ambao wamegoma of course kufuatisha mkumbo na kufanya uchunguzi zaidi katika mambo ambayo yanaonekana kutokwenda sawa zaidi katika eneo ambao wao walikuwa wanalitizama. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, Laila Ali ameandika kwa lugha ya Kiingereza, "I'm not supported by this story. I'm glad the president of Tanzania had a good sense not to simply fall in line. So that's there is so much we can trust. Please do your research and think for yourself and your family as the plan unfolds. Full stall link in bio." Ameandika hivyo. Sasa kwa Kiswahili ni kwamba Laila anasema sijashangazwa na habari hii, nimefurahi kuona rais wa Tanzania alikuwa na akili nzuri na kutofuata mkumbo. Inasikitisha kwamba kuna mengi ambayo hatuwezi kuamini. Tafadhali fanya utafiti wako na ujifikirie wewe na familia yako, ameandika Laila Ali ambaye pia amewahi kuwa bondia. Of course huyu ni mtoto wa marehemu bondia Muhammad Ali ambaye amechapisha hivyo kupitia katika ukurasa wake wa kijamii wa Instagram, sehemu ya taarifa ambayo imeweza kuchukua tamati kubwa zaidi kutoka nyumbani Tanzania kwa sababu imemhusisha pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Lakini kama haitoshi, Dr. Magufuli pia amepata mashavu, naweza nikasema hivyo, katika vyombo mbalimbali vya habari kutoka kule nchini China. Ukiachana na hii taarifa ambayo inamuonesha Laila binti wa bondia nguli duniani Muhammad Ali kuonekana kuvutiwa na umakini wa utendaji kazi wa Rais wa Tanzania kuhusu COVID-19 Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika sehemu ya taarifa yake ambayo ameweza kuichapisha katika mitandao mbalimbali ya kijamii. So kuna chombo cha habari pia kutokea kule nchini India ambacho kilipata nafasi ya kuweza kuchapisha sehemu ya taarifa ya Dr. John Pombe Magufuli na kuonekana kushangazwa pia na kile ambacho alikuwa amekifanya Rais Magufuli. Wengine wanaonekana kushangazwa, wengine wakimuunga mkono katika namna bora zaidi ya ufikiriaji na uchapazi wakaji zaidi katika mazingira ambayo Dr. Magufuli alikuwa ameyafanya kwenye eneo la kuweza kuwatumia mapapai, mbuzi, kware na wanyama wengine hata mimea mingine kwa ajili ya kuweza kujiridhisha tu ni namna gani pengine vile viungo vilikuwa vinafanya kazi katika zaidi ya eneo moja, kwa ambao unaendelea kuifuatia right now kupitia hapa kwenye YouTube channel. So taarifa imeenda viral sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Right now Mheshimiwa Magufuli anaonekana kuweza kuwahusisha watu wengi sana duniani na dunia inaonekana kama kuweza kumtizama hivi kutokana na mazingira ambayo alikuwa ameyafanya katika zaidi ya eneo moja la kuweza kufanya testing mapapai, kwale, mbuzi, hatari sana, na kuweza kuyapa majina. Na bahati mbaya kuna vingine ambavyo vilitoa positive na vingine ambavyo vikiweza kutoa positive katika eneo hilo. Naomba uniachie maoni yako hapo chini kuhusiana na hili tukio la baadhi ya mastaa duniani kuonekana kufurahishwa na kile ambacho Magufuli alikuwa amekifanya kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na unaweza kusema na mimi hapo kwenye comment section, na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi naitwa Mpapuki.